Toka kitabu cha Walawi, Walawi sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya pili na 17 hadi 18. Bwana alinena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli, uwaambie, mtakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, ni mtakatifu. Usimwache ndugu yako moyoni mwako. Ni lazima kumkemea jirani yako, wala usichukue dhambi kwa ajili yake. Usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana.
Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake. Kiitikio.
Nasoma Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 12. Yesu alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakaowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Pendwa waamini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Leo sio siku ya kuhubiri. Mahubiri yetu yako kwenye ibada ya ubatizo na yako kwenye ibada ya ndoa. Hivyo nawaalika tusikilize na kufuatilia kwa makini ibada hizi mbili. Ila niseme tu kwamba kama somo la kwanza lilivyosema, Waisraeli wanaalikwa wawe watakatifu kwa sababu Mungu wao ni mtakatifu. Kauli hiyo inarudiwa katika Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 48 inayosema, kuweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Hivyo tuna kazi moja tu, ndugu zangu. Katika maisha yetu tuna kazi moja tu, ni kuwa watakatifu. Mawazo yetu, maneno yetu, matendo yetu yalenge utakatifu. Nanyi ndugu zangu na wanangu mtakaofunga ndoa leo, kufunga ndoa kwenu leo ni safari hiyo hiyo ya utakatifu. Mlikuwa mnavyoishi, sasa leo mnabarikiwa rasmi kutekeleza hiki kilichoandikwa kwenye somo la kwanza na kutekeleza Injili inavyosema. Hongereni sana, washangilieni hao watakaobatizwa leo chini ya usimamizi na uangalizi wa wazazi wao na wasimamizi. Safari ni hiyo hiyo ya utakatifu. Hivi tuwaombee watakaobatizwa leo watoto wetu hawa, na kwa namna ya pekee tuwaombee wazazi wao na wasimamizi wawalee watoto hawa kuelekea kwenye utakatifu, wito tulioitiwa na Mwenyezi Mungu. Nanyi wanangu, ingawaje ni wakubwa, lakini ni wanangu, mimi ndo nitakaowafungisha ndoa, hakuna mwingine.
Lindeni ndoa zenu, chungeni ndoa zenu, kuweni na upendo wa Mwenyezi Mungu na uaminifu wa Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa mmeishi muda wote huu, wenyewe mnajijua, kila mmoja anamjua mwenzake hapa. Ndiyo bahati iliyopo. Ila mara nyingine inavyotokea, watu wanaweza wakaishi miaka yote vizuri, wakishafunga ndoa tu tayari ajabu. Ndio maana tunawaombea. Kwa hiyo naongea polepole sasa, mdumishe ndoa zenu. Michepuko mwiko. Baba zangu, wanangu, mnafunga ndoa, mwiko, michepuko mwiko. Mama zangu, mnafunga ndoa leo, vidumu mwiko. Chonde chonde. Na hiki ninachokisema michepuko na kidumu mwiko, tutakisikia kwenye ibada yenyewe ya ndoa. Na ndio maana nasema mahubiri yako kwenye ndoa, humu humu kwenye ibada, na mahubiri yako kwenye ule ubatizo. Maana kila mmoja wetu hapa amebatizwa, na tutamkataa shetani wote. Safari gani ya kwenda kwenye utakatifu? Tumsifu Yesu Kristo.